Wakazi wa eneo la Misikhu katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia hatua ya baadhi ya madereva wa trekta za kusafirisha miwa kuvunja sheria iliyopo ya kutosafiri usiku. Wanadai kwamba utovu wa nidhamu miongoni mwa madereva ndio sababu ya ajali zinazozidi kutokea katika eneo hilo, huku watu wawili wakifariki katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo. Katika ajali hiyo, dereva wa trekta iliyokuwa ikisafirisha miwa hadi katika kampuni ya West Kenya ilikuwa imeegeshwa barabarani kutokana na kile walioshuhudia wanasema ni kuharibika. Kwa kuwa trekta hiyo haikuwa imewasha taa, ilipelekea mhudumu wa bodaboda kuigonga kutoka nyuma.
Nimetoka na huyu jamaa yangu Kimilili, amekuwa mbele yangu, amenipita Matili nikiwa nakuja Misikhu, naye amekuwa anakuja Misikhu. Sasa ilizidi dakika kidogo, nimekuwa nyuma yake kama tano hivi, kufika hapa napata watu wamelala chini. Kuangalia ni rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu. Nimeshangaa sana. Tafadhali serikali, hii matrakta ya West Kenya imetuteza, inatunyanyasa, ni muta imefanya hii maafa. Tunapitia shida kila wakati, bodaboda tunakufa kwa barabara.
Hizi matrakta ziwe zinatoa tu miwa kwa shamba zikileta kwa barabara ili malori zikaweze kubeba hizi miwa zikipeleka katika factory, kwa sababu hizi matrakta hazina sign yoyote huko nyuma. Unapo hata ifuate huwezi kujua umefuata kitu gani. Zinatembea, hata zingine hazina mataa.